Mungu ametupa siku ya leo, nasema KUUTAWALA ULIMI. Hebu sema KUUTAWALA ULIMI. Sema tena KUUTAWALA ULIMI. Ulimi ni kiungo, ni moja ya kiungo ambacho Mungu ametuumbia sisi wanadamu, na wanyama pia wana ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanadamu pia Mungu ametuumbia kiungo kinaitwa ulimi. Ni kiungo kidogo sana ambacho hata hakionekani sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kiungo kidogo sana lakini kimebeba mambo mazito sana. Haleluya kanisa. Ulimi hutumika katika mambo mbalimbali. Haleluya. Niseme hutumika tu katika mambo mawili. Moja wapo ni kulaani na mbili ni kubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulimi una uwezo wa kubariki na ulimi pia unaweza wa kulaani. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, maandiko yanatufundisha kwamba inatakiwa tuutawale ulimi, kwa maana kwamba tusije tukautumia vibaya, kwa sababu ukiutumia vibaya lazima ulete matokeo, na ukiutumia vizuri lazima ulete matokeo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukiutumia vizuri unaleta matokeo mazuri, na ukiutumia vibaya ulimi wako ama kinywa chako lazima kilete matokeo yaliyo mabaya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Marko 7 21 hadi 23. Nitasoma kwanza pointi hii, anasema asili ya matatizo ambayo mtu anayapata ni moyo wake wenye uovu. Dhambi imeharibu hali ya tabia ya mwanadamu na uovu ndani yake huonekana katika ulimi usiotawaliwa. Haleluya. Tarudia, asili ya matatizo ambayo mtu anayapata ni moyo wake wenye uovu. Dhambi imeharibu hali ya tabia ya mwanadamu na uovu ndani yake huonekana katika ulimi usiotawaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kinywa, yale yanayotoka katika kinywa ama katika ulimi yanatoka kwenye moyo. Haleluya. Moyo kisha kuwa umeharibika, moyo kisha kuwa umejaza vitu vibaya, lazima kinywa chako kitayanena yaliyojaa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 7:21 pale. Marko 7:21 hadi 23, Biblia inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Anasema maana ndani ya mioyo ya watu unatoka uzinzi, unatoka usherati, unatoka mawazo mabaya, uuaji, wizi. Sasa mtu ambaye ana moyo kama huu, moyo wenye vitu kama hivi, hawezi hata siku moja kinywa chake kikanena mambo mazuri. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawezi akabariki mtu kama huyo. Manake ndani yake kumejaa vitu vibaya. Kwa utakuta kinywani chake ni stori za uzinzi uzinzi, stori za usherati usherati ndo anazipenda, kwa sababu kule ndani ndo yaliyojaa. Haleluya kanisa. Stori zake ni za wizi wizi. Hayo ndo anakuwa anayazungumza kwenye kinywa chake, kwa sababu ndiyo yaliyojaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka, Yesu anatuambia inatakiwa tutawale ulimi. Maana yake ni kwamba ili ulimi wako upate kutawala, unene mambo mazuri, lazima moyoni mwako uweke vitu vizuri. Haleluya kanisa. Ukiwa na mawazo mabaya, lazima kinywani mwako yatatoka mabaya vile vile. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima uangalie kinywa chako kinanena nini, kinazungumza nini, na ndani ya moyo wako umeweka vitu gani. Na anasema kile kinachotoka nje ndicho kinachotia mwili wako unajisi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tuangalie jinsi tunavyowaza na jinsi yale tuliyoyaweka ndani yetu kwamba je, yanampendeza Mungu ama hayafai. Unaweza kujikuta mtu anatumia kinywa hicho hicho kufanya mabaya na anatumia kinywa hicho hicho kumsihi Mungu, kumwabudu Mungu na kumwimbia Mungu na kumwomba Mungu. Hivi hayo mambo yanaingiliana kweli? Haleluya kanisa. Ndio maana nafikia watu wanakuwa wanaenda kwa akili zao, hawana ushirika na Mungu, hawana ushirika na Roho Mtakatifu, wanaenda kwa akili. Kwa sababu kinywa chako Mungu amekuokoa, anataka kifanye kazi moja tu, sehemu moja kwenye ufalme wa Mungu basi. Ukichanganya mambo kasema natatumikia giza na Mungu, Mungu hachangamani. Haleluya kanisa. Mungu ashirikiani na vitu vidhaifu, Mungu ashirikiani na giza. Kwa hiyo leo tumekuwa tunazungumza vitu vya ajabu ajabu, stori za ajabu ajabu. Anaweza kakaa mpendwa na mpendwa, lakini stori zao zinazoendelea hapo hata hazina ukaribu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unanena nini kinywani mwako? Kwa hiyo kinywa kinaweza kukuletea matokeo. Yaani matatizo mengi ambayo watu wanayapitia ni matokeo ya ulimi. Leo ndoa za watu nyingi zimevunjika, shida ni ulimi. Haleluya. Kwenye ulimi kuna nguvu. Kuna nguvu inaambatana na ulimi na maneno unayoyatoa kwenye kinywa chako. Kuna nguvu nyuma yake. Inategemea unatamka mema au mabaya. Ikiwa unatamka mabaya, lazima kiambatane, ulimi wako ambatane na nguvu ya kuharibu. Sema amina. Kwa hiyo ulimi wengine wako kule magerezani sababu tu ni ulimi, hawajafanya kosa lingine. Ni kiungo kidogo sana, lakini kinaleta matatizo makubwa. Haleluya kanisa. Yakobo 3:6. Yakobo sura ya 3 mstari wa 6. Kuanzia wa 5 pale tuweze kuelewa vizuri. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule, ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. 7 anasema maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tumepaona hapo. Hebu tusome tena. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anasema ulimi ni kiungo kidogo sana. Kile anasema anafananisha na kale kanjiti ka kiberiti kanavyoweza kuwasha msitu mzima, watu kateketea na moto. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ulimi tunatakiwa tuwe makini nao. Sema amina. Unaweza ukaishi maisha fulani hivi ambayo umejifunga wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Unaweza ukazunguka huku na kule, uombewe, ufunguliwe, usifunguliwe, Kwa sababu wewe mwenyewe umetumia ulimi wako kujiloga. Sema amina. Wako watu wengi wanaishi katika hayo maisha ya kujifunga wenyewe, hawajafungwa na shetani wala na mchawi, ila wenyewe wameshajitamkia maneno na yale maneno yametokea. Unaweza ukazungumza kitu ukafikiri ni masiara masiara, lakini katika ulimwengu wa roho kinaenda kinatokea. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo matokeo lazima yatokee, kwa sababu ndani ya ulimi Mungu ameweka nguvu. Nguvu ya kuumba imekaa kwenye kinywa chako. Sema amina. Ndio maana maandiko yanatuambia lazima vinywani mwetu yatoke maneno ya neema siku zote, maneno yenye kufaa, yenye kumfaa kila anayeyasikia. Ukinena maneno mabaya lazima yalete matokeo mabaya. Haleluya. Hasa wewe uliokoka, ndani ya kinywa chako Mungu ameweka nguvu. Unaweza kutamka kwa mgonjwa apokee uzima akapokea. Sema amina. Unaweza ukamlaani mtu na akalaaniwa, lakini maandiko hayajatushauri kulaani watu. Tumeelewana vizuri? Yesu alikuwa na uwezo huo, lakini hakuwahi kulaani. Wale Wayahudi walimtenda mabaya, hakuwahi kuwalaani, hakuwahi kuwatisha. Sema amina. Kwa sababu alijua laana, kisha laani lazima walaaniwe. Na kwa kuwa alikuja kwa ajili ya wanadamu wapate kuokolewa, bado walikuwa wanamtesa, bado akawa anawahurumia. Sema amina. Anapata mateso, bado akawa anawahurumia, kwa sababu alikuwa anakufa kwa ajili yao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kinywa chako ukiishi nacho vizuri, ukikitumia vizuri, kitakuletea matunda mazuri. Jina la Bwana bariki sana. Ni mbaya mtu uliokoka kwenda kuharibu, kuleta mafarakano, kuchonganisha ni mbaya. Kuwa mbea mbea ni mbaya. Sema amina. Kuchukua maneno pale, kuchangana na ya yule na kuyaleta mahali ni mbaya. Sema amina. Kinywa chako lazima ukitumie vizuri. Ukikitumia vibaya, maisha yako yatakuwa na historia mbaya, yatakuwa na ushuhuda mbaya. Tunaelewana vizuri? Kwa nakuta mtu anatumia hicho kinywa kuleta mafarakano ama kuharibu maisha ya watu, na hicho hicho anaenda nacho mbele za Bwana kuomba. Hivi inaingia akilini kweli? Haleluya kanisa. Sura ya 2 mstari wa 8. Fungua kitabu cha Tito. Tito 2 mstari wa 8. Biblia inasema anasema na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Ili tuelewe vizuri, tuanzie mstari wa 6. Anasema vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahifu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anamwandikia mtumishi Tito habari za kuwaonya vijana wa kiume. Sema amina. Anasema waonye vijana wa kiume wawe na kiasi katika mambo yote. Lakini anamwambia ukijionyesha wewe mwenyewe Tito kuwa na kiasi, kuwa umekubaliwa na Mungu, ukijionyesha wewe mwenyewe katika hiyo tabia nzuri. Haleluya kanisa. Lakini anazungumzia habari za maneno, anasema kinywani mwako yatoke maneno yenye uzima, ili mwenye kupinga atahayarike. Sema amina. Sasa kwa mfano wewe umeokoka unanena vitu vya ajabu, mpagani akakuhukumu akasema Ona yule anasema ameokoka, ona anachozungumza. Maana tayari wewe umeokoka, lakini umehukumiwa makosa katika kunena kwako. Sema amina. Sasa hapa Paulo anamwambia maneno yako nayo yanena kinywani mwako yasihukumiwe nini? Makosa. Tunaelewana vizuri? Sasa kama tunaanza kukosolewa na wapagani, hivi kuna kanisa kweli hapo? Jiulize ndani yako. Yaani kwa mfano mpagani anakukosoa wewe na anachokukosoa ni cha kweli. Hivi wewe ni kanisa kweli? Bwana asifiwe. Ni kanisa kweli? Makanisa ya leo yanakosolewa na wapagani. Wengine ndo wanaiga staili za kipagani, wanakuja nazo mpaka makanisani. Staili za kucheza, staili za kunyoa, staili za kuvaa, staili za kusuka, staili zote za kujipamba, staili za kujilemba, wanakopi kwa wapagani, wanaingia nazo makanisani. Na wanaanzisha wapagani wa kanisani, tunafuata, tunapokea, tunakumbatia. Hivi kwa hilo ndo kanisa? Bwana asifiwe. Hilo ndo kanisa? Staili za kucheza, wanakuambia leo muziki wa sasa ni wa kisasa, sio nini na nini. Mbinguni hakuna muziki wa kisasa. Sema amina. Kumbuka unachokiimba hapa, sifa unazo sifu hapa ndizo utakazo msifu Mungu na ukienda mbinguni. Sema amina. Sasa kama staili umekopi kwa Diamond, umekopi sio kwa nani, ndo unaileta kanisani, hivi Mungu atakuelewa kweli? Haleluya kanisa. Mungu atakuelewa? Anasema nageuza tu maneno, style ile ile, beat ile ile, kuimba kule kule. Mimi naweka tu maneno ya kimungu pale. Mungu anaona kabisa umekopi kwa watu waovu. Hata kama umenena maneno ya kimungu, lakini umekopi kuzimu, umekopi kwa watu waovu. Kwanza sifa zako zinakuwa hazina utukufu wa Mungu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo ni mbaya kukosolewa na watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ona yule anavyoimba, ona yule anavyocheza, ona yule anavyokata viuno pale madhabahuni. Na sisi si ndio hivyo hivyo tukiwa kule klabu eh. Sema sasa hilo ndo kanisa. Nimsikia nabii mmoja anasema yani hili kanisa hili ni kanisa la watu wote, linawakilisha ufalme wa Mungu. Uingie umevaa kitaiti, uingie umevaa kimodo, uingie umenyoa sio hivi, uingie umevaa mawigi mpaka kwenye mnyayo, ni wewe. Yaani ingia jinsi unavyotaka. Hili ni kanisa linalowakilisha ufalme wa Mungu. Hakuna visheria vya ajabu ajabu hapo. Uingie jinsi unavyotaka. Na kweli mkanisa wake watu wamejichubua. Wamejichubua, wanaonekana kama wazungu, kumbe sio wazungu. Wamevaa miwigi hiyo, wamevaa visuruali. Hivi kweli kuna Mungu hapo? Haleluya kanisa. Anasema wewe ukivaa tu mieleni, ni wewe vaa mieleni, hata yani mipete, sio mikufu. Yani vaa vile unavyotaka wewe, jilembe vile unavyotaka. Ukiangalia waumini wake kama wako baa, kumbe ni kanisa. Haleluya kanisa. Jina la Bwana bariki sana. Hivi hapo pana Mungu kweli? Pana Mungu? Ndio maana watu wakija hapo wanasema mchungaji mkali. Lazima awe mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu makanisa yameharibika. Yameharibika, yani hayafai. Mtu anakuja huko, kwa mfano mtu ametoka kwa nabii kama huyo anakuja hapa. Hivi atakaa kweli? Jina la Bwana bariki sana. Atakaa. Kwa hiyo lazima sisi ambao tunajua neema hii lazima tuwe vizuri, yani tusikopi kwa watu wa mataifa. Sema amina. Staili zetu za kuimba, staili zetu za kucheza, tusikopi kwa wapagani. Mungu ana vitu vipya vingi. Sema amina.
Utadownload vitu vya mbinguni ndivyo utakavyovileta kwa ulimwengu. Sema amina. Sio wewe uanze kuiga kwa watu wapagani tena. Waimbaji wa leo wengi wameharibika. Sema amina. Wameharibika, wameharibika. Hawafai, yani ni kama tu wasanii wa nyimbo za kidunia. Hawafanza, mbona Mungu atuinui? Mbona Mungu atuinui? Hujaomba. Sema amina. Ukipiga magoti ukamwambia Mungu, nipe staili yangu ya kuimba, sitaki nikopi kwa mtu mwingine, Mungu atakupa. Sema amina. Haleluya kanisa. Hujawahi kuona kuna waimbaji yani wao staili yao ya kuimba yani hakuna mwingine anaimba kama wao, yani wamepewa cha kwao. Sema amina. Amepewa cha kwake peke yake, na ukisema uige uwezi. Sema amina. Yani amepewa moja kwa moja kutoka juu, kimeingia ndani yake na kinakuwa na kibali. Sema amina. Kwa sababu watu hawajapata kukiona, umepokea kutoka juu. Lakini cha kuiga kwa mtu, hayuyu anaimba hivi na mimi namuiga vile vile. Hapana, twende hivyo sisi tuliokoka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja ana cha kwake, lazima ukae tu magotini umwambie Mungu nipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema angalia hata kuongea kwake. Kumbe hata sisi tuliokoka staili yetu ya kuongea inakuwa imeokoka. Si unaongea kama rihuni fulani, livuta bangi fulani. Unaiga misemo ya wavuta bangi. Leo kuna misemo ya ajabu ajabu vijana wanaitumia, ni ya ajabu. Haleluya kanisa. Ni ajabu na haijaanzishwa na watu waliokoka. Wameanzisha wapagani, lakini unawakuta na vijana waliokoka wanaisema. Sitaki niiseme, mnaijua. Sema amina. Haleluya kanisa. Unaongea kama mhuni. Haleluya. Alafu unasema umeokoka. Umeokoka nini? Unakopi kwa watu wa mataifa. Kwani sisi watu wa mbinguni hatuna misemo yetu? Eh? Hatuna. Kwa nini tunaiga wale ambao hawajaokoka misemo yao, maneno yao, utani wao, na sisi tunauiga ule? Vijana, hasa vijana hapo ndo wameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Lazima tujitofautishe na watu wengine. Amen. Tulicho nacho ndani yetu ni kitu kikubwa. Mungu ameweka wokovu ndani yetu. Amen. Tujitofautishe na watu wengine ili pawepo na utofauti baina ya aliyokoka na asiyokoka. Amina. Na maandiko yanasema tunapimwa katika kuongea. Kwa hiyo lazima kuongea kwetu kupone. Amen. Usiongee vitu vya ajabu wewe uliokoka. Usilaani watu, wewe bariki. Yesu alisema barikini wanao wauzi. Sema amina. Sio mtu kakuuzi unaenda kupiga magoti madhabahuni. Mungu apate ajali huyu. Mungu sio mlani kabisa huyu. Biashara yake filisike, ndoa yake farakane, wao watoto wake si waferi. Wewe si utakuwa mchawi wewe. Haleluya kanisa. Si utakuwa mchawi. Unasema Mungu alisema kisasi ni juu yako. Naomba Mungu walani, walani kabisa hawa. Kisa tu labda akakudhulumu hela yako. Ndio unaenda kumtamkia milaana yote hiyo. Wako watu hapa wanakuaga na maombi kama hayo. Mwingine anaingia tutukavu kabisa. Sema lazima huyu ni mlaani, lazima huyu achane na mume wake, lazima huyu utakuwa ni mchawi. Sema amina. Yesu amesema barikini wanao wauzi. Lile andiko la kusema kisasi ni juu ya Bwana, wewe mwachie Bwana akulipie, sio uanze kumlaani. Sema amina. Ukishaanza kulaani pale ni wewe unalaani. Kumbuka kinywa kinalaani na kinabariki. Sema amina. Kwa pale unapoanza kupiga magoti na kumwombea mtu laana, ni wewe unamlaani, sio Mungu. Tunaelewana vizuri? Mungu amesema atakulipia, maana yake nyamaza. Sema amina. Wana wa Israeli wakati wamefika bahari ya Shamu hawaoni njia. Mungu akamwambia Musa kwamba nyamazeni tu mkauone wokovu wa nani? Wa Bwana. Sema amina. Kwani pale waliomba kwamba Mungu waangamize hao watu? Waliomba hayo maombi? Musa aliwahi kuomba kwamba Mungu wazamishe kwenye bahari hao wafe kabisa? Aliomba hayo? Hajaomba. Sema amina. Ila Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze tu wakauone wokovu mkubwa wa Bwana. Bwana mwenyewe ndiye aliyewazamisha. Sema amina. Wala Musa hakuwaza kwamba wale watu wangefia bahari ya Shamu. Hakuwahi kufikiria hicho kitu. Sema amina.
Ila wao ndo walijua kwamba watafia pale, lakini badala yake Mungu akageuza wale maadui zao ndo wakafia wapi? Bahari ya Shamu. Yaani kinywa chako kimlaani mtu, unaweza ukamlaani hata mtumishi wa Mungu. Kumbuka hata wasiokoka wako wengine ni watumishi wa Mungu, iwapo wameandaliwa kwa ajili ya baadaye. Sema amina. Waje kuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Kwa mfano Paulo alikuwa anafanya kazi ya kuwafunga watu wa Mungu na kuwapeleka magerezani. Kina Petro angesema wafunge na kuomba wamlani Paulo, hivi angeweza kufanya uinjilisti aliyofanya? Angeweza kufanya utume aliyofanya? Asingeweza. Manake wangekatisha maono ya Mungu. Haleluya kanisa. Mwingine saizi ni mchawi, saizi ni mzinzi mkubwa, lakini baadaye atakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unapoanza kufunga na kuomba kumlani, huwezi jua unalani kitu gani. Sema amina. Huwezi jua ndani yake kuna kitu gani. Kutajikuta tunaua hata vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuwezi kujua huyu ni nani na huyu ni nani. Maandiko yanasema tubariki tu wanaotuuzi. Amina. Ukishabariki umemaliza kazi. Kazi nyingine ni Mungu mwenyewe anajua. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo awe mtu mbaya kwako, wewe mbariki. Na unapombariki Mungu mwenyewe ndo anayejibu, atambariki kweli ama atamfanya nini. Amen. Ila wewe umeambiwa ufanyaje? Ubariki. Mambo ya rohoni anajua Mungu mwenyewe. Somo langu ni refu lakini muda umeisha. Kwa hiyo siku nyingine tutaendelea kuangalia zaidi kiundani zaidi namna kinywa kinavyoweza kuleta matokeo mazuri au mabaya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima ujue kutumia kinywa chako. Amina.